Lake. Katika kitu nikwambie jioni ya leo ni hiki: hakuna asiye na pito. Haya nayasema completely na nayasema kwa ujasiri. Naomba watu wetu wa masound engineer mje niliko niwape maelekezo, mnisaidie kuyatekeleza kwa haraka, wasaidiane. Naomba hizi ikae hapo na nyingine pale, alafu isogezwe tu hivi. Meza ya misho ile ya kule iletwe kule. Mungu ametubariki kama family na ametupa neema. Semeni amen. Ninashukuru sana kwa wale wote wanaotufuatilia mitandaoni. Asante kwa upendo wenu. Lakini pia ni shukuru kwa watu wetu wa media ambao mmekuwa bega kwa bega na sisi, mnafanya kazi kubwa. Asante katibu kwa kazi yako unayofanya. Lakini asante askofu wetu msaidizi mkuu. Lakini pia asante masound engineer na wote mnaoendelea kusupport kazi hii. Maelezo ya kuwashukuru ni mengi, lakini kwa sababu ya muda wetu ni mchache, nikomee hapo kwa kuwataja hao wachache. Lakini asante wanangu Elia pamoja na Peli, na asante Mungu kwa kuwalinda na afya njema. Ninyi mkiwa na furaha na nguvu na pata neema ya kuendelea kutumika. Lakini pia namshukuru mama ambaye ni mke wangu kwa namna ambavyo amekuwa rafiki yangu kwa kiwango chake chote cha maisha tuko nayo. Tunapita mengi na wakati mwingine unaweza usijue tunayapita yakoje. Niliona mtu mmoja anahisi mimi na familia yangu hatuna mapito. Yaani wao wanaamini sisi vile ni wachungaji na tunawaombea wapone, bila shaka sisi hatupati tatizo. Lakini ngoja niwaambie watumishi wa Yesu, the same crisis you experience is the same crisis we experience as a family. Msifikirie kwamba hatuna tunayopitia. Hata hawa wahubiri wakubwa kutuzidi mnaowaona, example mzee wetu Oyedepo, wazee wetu kina mzee Mwakasege, ambao tuseme wana umri mrefu kwenye injili na wana watu followers wengi, wanaweza wasiwe na tatizo la uchumi, ila wana tatizo la kifamilia. Na waumini wengi wanataka display, yako mambo yawe displayed. Ndio maana mara zote tunawaambia muombeeni watumishi wa nani? Wa Mungu, kwa sababu sometimes we experience a difficulty but we don't talk about it. Na hili linawafanya waumini wadhani wahubiri wakubwa hatuna matatizo. Lakini nataka niwaambie kuna vitu tunavipitia. Asante Yesu kwa sasa ametupa neema ya kutopita mikiki mizito. Lakini mbali na kwamba tunapita, niombe kuwatia moyo watumishi wa Mungu wenzangu kwamba whether you experience the crisis or not, still God is in control.
Nilikuwa naongea na rafiki yangu Alan, namwambia fear not, God is working on your side. Niliwahi sema hapa kanisani na sijajua kama watu walinielewa. Nilisema anything that requires cash is not a problem. It's just expenditure. Na hii sio umeipeleka mbali rafiki yangu. Si ungeisogeza upande huu. Hapo hapo. Hapo. Kwamba kama unalopitia linahusu fedha, hilo sio tatizo, ni matumizi. So you are suffering from uses. Na sio muda mrefu that problem will be solved. Katika masomo magumu ambayo nadhani nitafundisha, nitaanza leo usiku, ni somo linaitwa Emotion Intimidation. Na niliwahi kuwaza kwamba serikali ianzishe kesi inayoitwa itungwe sheria kwenye penal code inayohusu swala la intimidation kwenye hisia za watu. There some people are intimidated. Kuna watu wameumizwa hisia zao. It's not a matter of money, it's a matter of the emotion. Niliwahi sema siku moja, I think nilikuwa Mwanza, nikawaambia kuliko mtu aumize hisia za mtu, experience niko nayo, ninajua hivi, anything you see happening in this earth, it starts in emotion. So nilikuwa nawaza kwamba kuwepo na matibabu, ni kweli hawa watu wanaofanya psychological na counseling, they are good people, lakini mimi nahisi tupate na chombo kinachodili na emotion control, kwa sababu kuna watu wako makazini ninavyozungumza na ninyi wamekuwa intimidated sana. Lakini mbali na kwamba kuna watu wako makazini wamekuwa intimidated, kuna watu wengine wako kwenye ndoa, yani hisia zao zimeumizwa sana, yani wanatembea wanaongea, yani they are not okay. Ila kuna wengine wako kwenye huduma za makanisa haya ambayo tuko nayo, ni wameumizwa sana hisia zao. Hata sijui nieleze namna gani, lakini I think we need something like kama ka organ fulani ka kucontrol hivi vitu. Na jioni ya leo ninataka niseme na wewe, unamhitaji mtu anayeweza zungumza na wewe wakati mambo hayaeleweki. We need a person. I was talking to my brother Aaron Bomba. Okay, for you, you are okay. You are the nine.
When things goes wrong, you can come to me, we talk, we discuss. But if it happened to me, where am I going? Yaani kuna watu mko mbele yangu, mambo yakikutinga unakuja kwangu tunazungumza. Like imagine to me, naelekea wapi bro? Nina mtu siku hizi hata anifuati, anaitwa Pastor Frank. Anifuati tena kunieleza troubles. Ameshaelewa anayoyapita na anayoyapita, kwa hiyo ameona huyu mtu nitamuua bure, bora ninyamaze tu. Tell your friend you need a person whom you can talk to. Mwambie jirani yako unamhitaji mtu ambaye unaweza ukaongea naye kuhusu mapito yako. Mwambie tu kwa umoja tu, kwa moyo mweupe. Mwambie tu. Family, kuna muda unamhitaji mtu awe eneo fulani tu kwa ajili ya kukulinda, na hasa wakati unapopita mazingira ambayo hakuna mtu anakujali tena. People, they don't care you. Yani pale ambako you are failing a business, they have decided to kill you, but you have information. Unahitaji mtu kwenye baraza la mawaziri ambaye anaweza akasikiliza mnavyopanga, halafu akasema not, this man is the man of God, I can't keep quiet, let me call him somewhere, we talk. Na nikishamweleza kinachoandaliwa aweze kuwa salama juu ya yale anayotegemewa kufanyiwa. Dear brothers and sisters, in this evening I wish to talk to you. Unamhitaji mtu. Hallelujah. Love is the best thing, but it has killed many. Among of the things that I fear and I love it is love. But many women and many men, they have suffered a lot because of love. People are fearing to speak. And some of them, they have no place to speak to. Hawana pa kuongelea, hawana. Ataongelea wapi? Mume ambaye ungekuwa rafiki, mkatoko deep, hako na muda huo. Mchungaji ambaye ungeenda kwake mkaketi, mkatalk a lot, ukamweleza ninadaiwa, ukamweleza sijalipa kodi za nyumba, na ukamweleza mazingira yangu hayatoi matokeo. Ndio yule ukimaliza kumweleza anayasambaza. A man who you can talk to. So ninachelea kuzungumza na family leo kwa namna fulani hivi ambayo nadhani itatufaa kidogo. Jonathan and David. Nahisi tuzungumze habari ya Jonathan na Daudi. Daudi ni mtu ambaye amezaliwa kwa mzee Yese, familia maskini sana, wala sio tajiri. Maelezo ya kupatikana kwa Daudi anakuja kuwa mfalme ni kwamba bibi yake kabla hajamzaa Daudi alikuwa ni mwanamke ambaye ametokea Moabu. Alafu akaja kuolewa na mtu mmoja anaitwa Boaz.
Bethlehem, na baadaye akaja kuzaliwa Yese, na baadaye Yese akaja kumzaa Yesu na kuwa zake na Daudi. Inapotokea vita imeanza, mzee Yese alikuwa na watoto wake, na Daudi akajikuta ameenda kuwatembelea ndugu zake, na wakati ameenda kuwatembelea, kinachotokea ni kitu cha ajabu sana kwamba anampiga Goliath, na baada ya kumpiga Goliath na mzee Sauli anamchukua anakuwa msaidizi wake. Lakini mbali na kwamba anachukuliwa kuwa msaidizi wa mfalme, ana mafuta kutoka kwa Mungu kwamba atakuja kutawala. Lakini ngoja nikueleze dear one. It doesn't matter God has anointed you. It does not resist crisis. Many people, they have dreams. Watu wengi najua mna njozi na mna ndoto kwamba mtafika sehemu na mmeitwa na Yesu kwa kazi yake. Truly, na and this one I can approve it. Lakini ngoja niwape siri, haitazuia kupitia mapito. Leo nitazungumza kwa kina kidogo because I know some of you, you are suffering. Let me try to show you how David and Jonathan experienced a crisis from a king. But that crisis did not separate them. Haikuwatenga ile crisis. Mbali na kwamba they experienced the talk and the torture of their emotion, but that crisis didn't separate them. Haikuwatenganisha, walibaki wanapendana. Nampenda mtu mmoja ambaye uchumi umevurugika, familia haimwelewi, washirika wenzake hawamwelewi, lakini wakati mwingine wachungaji wenzake hawamwelewi, lakini bado hakati tamaa, anaendelea na huduma. Pigie makofi mtu kama huyo. Very powerful. Yuko dada mmoja yuko kitandani, anaumwa, haelewi atapona lini. Ndugu zake wenyewe wameona kwamba hawezi kutoka kitandani, na wengine wanasema maneno mengi na magumu sana kumuhusu. Wanaweza wakaeleza udhaifu alionao na wakasema alipata HIV ama amepata kitu kigumu sana kwenye maisha yake, na bado analiitia jina la nani? La Bwana. I love that. They can intimidate you but they can't remove the anointing. Wanaweza kukuharibia mambo, wanaweza kukudhulumu, wanaweza kukusema vibaya, lakini hawawezi kuondoa alichokusudia Yesu. Haleluya. Jana tulizungumza love na nikakubaliana na ninyi, nitawaambia the covenant of friendship, agano la kirafiki linaloweza kumruhusu mtu aachane na utawala wake, abaki anakuheshimu na kukupenda. Sometime tunahitaji watu ambao wanaweza kurisk kwa ajili yetu. Jana nilieleza kanisani hapa kwamba congratulations Sauti ya Shangwe for caring me. Mmenitunza, mmenilisha na kunipa mavazi. Thank you friends who are supporting my church. Asante marafiki mnaoendelea kulisupport kanisa letu. Lakini pia asante serikali yetu kwa kuendelea kutuona tunafaa kufundisha jamii. Sisi hatujamaliza usajili wa huduma kabisa, lakini maadili yetu yanatupa kibali cha kuendelea kufanya. Jamii yetu inahitaji watu wa kuifariji na kui-encourage to move on.
That is Jonathan. And that man is David. And this evening, jana niliwaeleza kwamba dear friends, acheni biashara ya kuwadharau waliokufikisha sehemu. Nilisema jana na nikawaeleza mafanikio ya Jonathan, ya Daud yalitegemea mavazi ya Jonathan. Yesterday I told you in a deep way, kawaeleza hata panga lake la kivita lilikuwa la Jonathan. He has anointing but he has no spear. Ana mafuta ila hana upanga mtoto huyo. Hallelujah. Ana mafuta ila hana vazi la kifalme. Are we together? And his brother, a friend of David, whom we call Jonathan, he determined, he looked to his vision. Alitazama maono yake, akatazama anakokwenda, akaona yeye hawezi kufika maono ya Daudi anakoelekea. Maelezo ya Biblia anasema akavua vazi lake, akavua upinde wake, akavua na kila alichokuwa nacho, akamsapoti Daud. Pigie makofi Jonathan. Unajisikiaje unapoona kiongozi mwenzako wa kanisa, kijana wako, ni mtoto wako wa kiroho uliyemzaa, ambaye kiuhalisia yeye amekulia mikononi mwako na umegundua ana kipawa pengine kikubwa kuliko cha kwako? You never know. How do you support that person? Juzi nilikuwa Mwanza kwa mwanangu Samson, nikawa namweleza you are a great man of God. Na nikawa namweleza God has given me the power to understand and to explore, but you are a man of God. I'm here for you to support you. Nitakusapoti, nitakuelekeza ufike kule nakotamani kuona unafika na Mungu anakotaka ufike. Yes. There is a moment you have to recognize that my power cannot reach somewhere, but this one can reach there. So support them, they go. Mama mmoja alikuwa na watoto 6, jirani yake na mtoto mmoja. Wakati akiwa kwenye maombi, mama yule akagundua kwamba watoto wake wote hakuna atakayekuja kuwa waziri wa nchi. Wakati anaomba akaona mtoto wa jirani yake yule mmoja ndiye atakayekuwa waziri wa nchi. Yule mama aliacha kulipa karo kubwa kwa watoto wake, akawaondoa kwenye shule za international, akawarudisha wote kwenye Kayumba School, akachukua mtoto wa jirani yake akampeleka abroad. Yule jirani yake akamwambia, kwa nini watoto wako umewatoa kwenye shule nzuri, alafu mtoto wangu ndo umempeleka nje? Yule mama akamwambia, I'm not the one who is doing this. Akasema, sio mimi nafanya hili kwa mtoto huyu, ila maono na alichobeba mtoto wako ndo kinachompeleka abroad. Wa kwangu wote hakuna mwenye hicho. Na kwa sababu Mungu ameniambia wa kwako tu ndiye atakuwa na hayo maono, I have decided to support your son for the future, to rescue my daughters and my sons who cannot Anything in life. Yule mama akashangaa, akastaajabu. Siku moja yule mama aliyekuwa anafanya malipo ya yule mtoto alikuwa amekuja likizo, na akamwita akamweleza mama, akasema mimi na watoto ila wawezi kuingia kwenye bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ila huyu ataingia. So ninakuomba wewe ambaye utaingia bungeni wakumbuke hawa, watafutie nafasi kwa sababu hawatakuwa nazo na Mungu hataweza kuwapa except wewe ndo utawapa. Kijana yule amekuwa na kweli akaja akateuliwa, akawa mbunge wa viti maalum, akaja kuingia kwenye baraza la mawaziri, akawachukua watoto wa yule mama wote, akashauri wakapata manafasi mazuri kwenye makampuni, na wawili akawaweka bandarini pale TPA pale, wakaendelea na kazi, na mwingine akampeleka TBA kwenye Tanzania Building Agency. Yule mama aliyesomesha mtoto wa jirani akawa anapata pesa nyingi sana kuliko ambazo angewatumia kuwasomesha watoto wake. This is the heart of Jonathan. Huu ni moyo wa Jonathan. Nina friend of mine called Tumaini Msamaria and others, Pastor Ray, Pastor Dina, Mama Limo, Limo, and others. I can't mention all of you, but you know. Nimeshuhudia watu wanaacha pesa kuila waniletee nisogeze maono mbele. Wapigie makofi watu hawa. Kuna time usihangaike kusomesha mwanao kama umeshajua ni kiraza. Somesha mtoto wa jirani ambaye unaona huyu kesho anaweza kuwa msaada wa jamii na kanisa. Ubinafsi, kujipenda, kutokuwa tayari kusapoti vya wengine, uyazuia maono aliyokusudia Mungu yasitimie. Sasa jioni ya leo nataka tupite hapa tuzungumze mawili matatu. Na ninaamini haya yatakuwa msaada wetu. Naamini hivyo. Kitabu kile cha Samueli wa kwanza sura ile ya 18 mstari ule wa 4. Ninasihi tu niwaombe wale wote mnaopita crisis kwa sababu ya maono ambayo Mungu ameweka ndani yenu. Wow. Samueli wa kwanza sura ile ya 18 mstari ule wa 4, msomaji wetu asome. Ningetamani ubao na marker pen ningesema, lakini tutafanya usiku. Nilitaka niandike hapa vitu maalum kidogo. Twende. Msomaji wetu atusomee. Naomba usikilize kwa makini jamani.
Ndipo Yonathani akavua joho alilokuwa amelivaa akampa Daudi, na mavazi yake, hata upanga wake pia, na upinde wake na mshipi wake.
Ndio.
Basi Daudi akatoka kwenda kila mahali Alikotumwa na Sauli, akatenda kwa akili. Sauli akamweka juu ya watu wa vita. Jambo hili likawa jema machoni pa watu wote na machoni pa watumishi wa Sauli pia.
Komea tu hapo. Ndio tulikokomea jana kwamba alikuwa ametoka na kila anapotoka anafanya vizuri. Lakini swali, amevaa vazi la nani? Ana upanga wa nani? Na je, ana upinde wa nani? Jonathan. So usijisikie vibaya kuwa unatumika kwenye kanisa la mwenzako na kuwainua kuwapeleka sehemu. Lakini sehemu tulionayo hapa ni hii leo. Being anointed, kuteuliwa na Mungu hakutazuia kuchukiwa. Wanaweza kukuchukia vizuri tu, tena sio kidogo, tena wakakuchukia mpaka ukatamani kufa. Mstari unaofuata naomba usome.
Hata ikawa walipokuwa wakienda hapo Daudi aliporudi baada ya kumua yule Mfilisti, wanawake wakatoka katika miji yao, miji yote ya Israeli, kwa kuimba na kucheza ili kumlaki mfalme Sauli.
Hata okay. Alafu
Wakatoka na matari na shangwe na vinanda, nao wale wanawake wakaitikiana wakicheza wakisema, Sauli amewaua elfu zake na Daudi makumi elfu yake. Basi Sauli akaghadhibika sana, na maneno hayo yakamchukiza, akasema, wamempa Daudi makumi elfu na mimi wamenipa elfu tu. Kuna nini tena awezayo kupata isipokuwa ni ufalme?
Komea tu hapo kwanza. Endelea kusoma. Malizia. Sauli akamchukia.
Sauli akamwonea Daudi wivu tangu siku ile. Ikawa
Komea tu hapo mama. Ndo wako tu tunazungumza. Mwambie jirani yako kwamba mafanikio yako uadui wako. Sijasikia unasema tena. It's true you are anointed. It's true you have a business. It's true you are married. It's true you have a husband. And it's true you have a wife. And people, they trust in you. But dears, it can be the killing of your future. Unaweza kabisa uko kwenye familia nzuri sana. Wewe umezaa mtoto mzuri ambaye anakubalika kwenye jamii. Lakini ngoja nikwambie kitu kimoja cha ajabu sana. Ikawa disaster ya maisha yako. Kampuni uliyoanzisha mwenyewe. Niliwahi sema hapa kwamba wakati gari imesimama, mbwa hawafanyije? Hawabweki. Lakini wewe subiria kidogo ianze kutembea hiyo gari, uone mbwa wanavyobweka. Watabweka mpaka utasema ningekuwa na akili ningeliacha gari pale. Maelezo yanasema kabla Daudi hajaenda vitani, hajarudi kutoka vitani, hapakuwa na wadui kati yake na nani? Na Sauli. Lakini kile kitendo cha David kuonyesha umahiri aliyopewa na Mungu wake, kalama aliyopewa na Mungu wake, tangu that day wakamchukia. Correctly. Mniruhusu nizungumze tu, na kati nazungumza na wewe ufikiri. Anasema wakati wametoka vitani baada ya kuuawa kwa Goliath, kinachotokea ni kitu ya ajabu sana, watumishi wa Mungu. Wakina mama wakiwa na vibwebwe na wamefurahishwa, wakaja wanashangilia Wanafurahia, wana enjoy matendo makuu ya Mungu ambayo ameyafanya kupitia mtumishi wake David. Kupitia mtumishi wake. Take the following. They are singing women in joy. Hawana tabu, wako kwenye furaha. And they are celebrating the power of the Lord that he has given to his servant David. Wanasherehekea kwa kila ambacho Mungu amefanya kwa mtumishi wake Daudi. Amewaokoa na utumwa wa Misri, wa Wafilisti. Wamama wanapiga vigelegele, na wengine wanacheza vibwebwe. Oh, unajua Sauli ameua makumi maelfu na Daudi ameua makumi. Hii ni sifa kwa Mungu wetu wa Israeli. Ametufanyia jambo jema. The answer is, the answer is, the answer is, Saul got jealous and he hated David. Wanakuchukia si kwa sababu wewe ni mbaya, una kitu umefanya, una kitu uko nacho. Hawachukii kwa sababu na umbo. Wanajua umbo lako linaweza likasababisha mume mzuri. Hawachukii kwa sababu na kanisa. No, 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 no. Wanajua hilo kanisa limebeba majibu ya watu. So watafight against it. Sio kidogo. Wanaelewa una elimu nzuri sana hapo ofisini mahali uliko, na wanajua sana kwamba kwenye ofisi mliomo na wazidi ufahamu. Watakuloga sana tu kwa sababu wewe umebeba majibu. Na hata wakija wakaguzi wanaoandika ripoti zenu, ya kwako wataiandika vibaya, usije ukawa bora. Anasema ndipo kilichotokea ni cha ajabu sana. Sauli akamwonea wivu Daudi, na kinachomfanya mwonee wivu, wanawake wameshampa makumi elfu. Makumi. Na Sauli anasema kama wamemwimbia hivi, si kwenye kura watampa ufalme huyu. Ndio maana eleza, ukishajua mchungaji wako ana mafuta makubwa usimtajetaje, usimwanausi sana. Niliwahi waeleza siku moja kwamba usifurahie kuona baba yako wa kiroho anaitwa kwenye mikutano na kwenye masemina makubwa. Kadri anavyoitwa kwenye masemina hayo ndivyo anaongeza vita ya kiroho. Kadri anavyofanikiwa baba yako wa kiroho katika utendaji wa kiroho, ndivyo wanavyozidi kumpangia mipango mibaya. Wala si swala la kuhangaika, ni lazima ujue. Na hapa ndipo wanaeleza watu wote mlioko makanisani, mkianza kuona baba yenu ameanza kukubalika kwa watu, wanasafiri wanakuja liko, wamsikilize, wasaidie mambo fulani ya maisha, ni wakati wa kufunga sana na kumwombea sana, kwa sababu sasa sio wachawi watakaomuinda, atawindwa na wenye nafasi kama yake. Wala si wabaya watamuinda, ni watu wenye ufalme kama huo huo. Anayemchukia Daudi si mwingine, ni mfalme mwenzake anayetakiwa mtrain kwenye kazi. Nasema hivi, mliyeanza naye huduma akakusema vibaya, una Mungu. Hoja sio kwamba una Mungu, Mungu naye, ila wivu wa kuwa kama wewe umemkamata. Na wakati mwingine mafanikio yako Yanaweza yakuue kabla ya muda. Ndio maana kanisa hili tunasema earn silently and use silently. Tafuta kwa siri, tumia kwa. Ungeuliza watu walioko mtandaoni na walioko Miembe Saba hapa kwamba hivi kanisa hilo likoje, watakwambia ni kanisa fulani bayabaya la mabati tu hivi. But the truth siko hivyo. I know to earn silently and to use. Kuna watu mmetoka mikoani mko hapa, ila kuna watu yuko hapo nje hapo ajui humu ndani kukoje. Ukimuuliza yule mama ambaye ana miezi yuko hapa kutoka Mafinga kule, uliza huyu aliyetoka Chunya, uliza huyu aliyetoka Kenya, ukiwauliza ninyi mliotoka Makongo mko hapa, huyu aliyetoka Iringa, ukiwauliza why you are here, it's because of one thing: earn silently and use silently. Wameniuliza watu wengi, fanya mikutano, toka enda kwenye mikutano, weka mkutano pale nje, una vyombo, una kila kitu. My dear, unaviweka wakina nani hivyo vyombo? Wewe hujui kuna Sauli atakuonea wivu? Hujajua mbele hapo kuna Sauli anakuonea. Mwambie jirani yako, yuko Sauli anakusubiri. Kwa hiyo una mafuta lakini wanakuonea wivu. Na wakati mwingine ukiwa na mahusiano na mpenzi wako, don't expose it. Ukiexpose wanakuua. Na sio wanakuua tu, wanakufanyia makusudi ukome kujiweka wazi. Chanzo cha wivu wa Daudi na kuwindwa na bosi wake sio kingine, ni watu wameona mafanikio yake. Wewe, kuna wakati mwingine watu watakuchukia si kwa sababu umesema, ni kwa sababu kuna mtu ametangaza kwamba we pale Mungu yupo, alafu ataanza kukusema vibaya. Na hawakusemi vibaya kwa sababu we ni mbaya. Wanakisema vibaya ulichokibeba. That's the truth. So, dears, naomba nifanye mafunuo haya. Wale mliokuwa mnasema ina maana shetani anafanya haya yote Mungu haoni, anaona. Wewe una mafuta, Mungu hajakupaka mafuta yanayosema usijaribiwe, hayapo. Mafuta yatakuwepo na majaribu na yale majaribu yako pale kutengeneza nourishing ya yale mafuta. Siku ukisimama mbele uweze kuwa na history kwamba kuna sehemu nilipita. Well, nasema hivi, Daudi mafuta anayo hana? Anachukiwa achukiwi? Anaonewa wivu aonewi wivu? Hebu basi msipende kunipigia simu. Twende mbele. Maisha yako ni mazuri mbele, songa. Sauti ya shangwe mnayoiona leo waliichoma kwa moto wenye akili mbovu. Piga kwa kanisa kote moto. Niliwahi kuwa na mchungaji hapa ndani anasali alafu anaenda kwa mganga. Ukianza kumwombea ni anadondoka, anatoka mapepo. Watu wanajiuliza mbona huyu mchungaji hivi? Yumo Yuda ndani ya nyumba anakuonea wivu. Sometimes don't complain much. Tuko kitabu cha Samueli wa kwanza 18 na tunaendelea taratibu, tutakuwa tuna mega mstari baada ya Ili uweze kuelewa kwamba vitu hivi hata kama unapendwa kiwango gani, kuchukiwa inaweze. Sijaona mtu ananielewa ninachosema. Nasema hivi, hata kama umefanikiwa. Kuna mtu mmoja huku Tanzania huku anaitwa Mo Dewji. Mali katafuta yeye kwa tabu na wakamteka zao. Hujawahi kuona unatafuta hela mwenyewe alafu anakutekea mtoto wako, alafu anakuambia piga simu nyumbani kwako watume hela, wasipotuma hela hatukuachi. Sasa ninyi waliookoka ambao hamna hela leo mnanililia, baba, kwani shetani Mungu hawezi mzuia? Nataka nikwambie kama Daudi tu, bado yako mambo huko mbele. Aka nikasiri zika leo, nitaendelea ukasema mimi ni mchungaji, Bwana ameniita. Nashangaa mapito. Nataka nikwambie alikuwa amepakwa mafuta na mkuki ulitupwa umuue. Kuhepa ni kitu kingine, ila mkuki umesha. Hapo ndiko Paulo anasema vaeni drili ya imani, vaeni drili ya imani kifuani kwenu, ili muweze kuizima ile mishale ya mwovu inapotumwa. Usiniambie kwamba utamaliza. Nilifika Mwanza nikakuta kijana wangu Samson amepita pito kubwa sana, ameamua kuacha kuhubiri, havitaki. Nikamwangalia toka chini mpaka juu, nikamwambia mwanangu, ungekuwa Daudi na ule mkuki umetupwa kabisa, unampigia mtu kinanda aliyepakwa, aliyepagawa na roho. Ngoja niongee. Hebu soma mama, tuendelee mstari unaofuata. Ngoja nisome hapa, inawezekana ikasaidia mtu mmoja naye nisikiliza. Naomba usome mstari unaofuata.
Ikawa siku ya pili yake, roho yake mbaya kutoka kwa Mungu ikamjilia Sauli kwa nguvu, naye akatabiri ndani ya nyumba.
Alafu
Basi Daudi alikuwa akipiga kinumbi kwa mkono wake kama siku zote, naye Sauli alikuwa na mkuki mkononi mwake.
Alafu
Mara Sauli akautupa ule mkuki, maana alisema, nitampiga Daudi hata ukutani.
kwamba
Daudi akaepa, akatoka mbele yake mara mbili.
Komea tu hapo. We. Sema haleluya. Mnyoshee mchungaji yote aliye mbele yako hapo. Mwambie we pastor. Sijaona mnanyosha mikono. Nyosha mkono kwa mchungaji, mwambie pastor. Mwingine yuko nyuma yako kule anaitwa Frank. Mwambie pastor, utavaa t-shirt iliyopauka sana. Hii biashara sio nyepesi. Yaani hii biashara sio nyepesi. Sijaona unamwambia, mwambie pastor. Mwambie message sent and delivered. Anaeleza, anasema mara siku moja Sauli akiwa ngomeni, roho mbaya ikamwingia. Nini? Roho anayepiga kinubi cha kutoa hilo pepo baya ni nani? Daudi. Yaani nataka nikwambie, uliowatoa mapepo wale wale watakuchoma na mkuki wa maneno machafu. Aliyekuwa anatolewa pepo la roho mbaya ni nani? Ni Sauli. Na anayetaka kumchoma ni yule anayemtolea pepo. Pastor, wale wale uliowaombea, wale wale unaowatoa mapepo, wale wale ndio watakusambaza. Maelezo yanasema wakati Daudi alipokuwa akipiga kinumbi, akipiga mbele za Bwana, ile roho mbaya inayoingia ndani ya Sauli inafanyaje? Inatoka. Nataka nikwambie hivi, yule yule anayetolewa roho mbaya ni yule yule aliyetaka kumuua, anayemtoa roho mbaya. Hujasikia? Nasema yule yule uliyemtafutia kazi ni yule yule atakayekuchoma. Yule uliyemlisha mikate anaitwa Yuda ndiye atakaye kuuza. Unasikia we kipara? Unasikia? Nasema hivi, amen, amen. Bado.
Bado ngoja niseme. Gusa jirani yako, mwambie yule yule uliyemtunza nyumbani kwako ndiye atachukua mumeo. Sasa unataka nini? Yule uliyemsomesha ndiye atakuita mchawi vizuri tu. Aliyekuwa anatolewa roho mbaya ni nani? Na aliyerusha mkuki ni nani? Kwa hiyo unategemea kupendwa na washirika. Wale uliowatoa maroho mabaya ndo watakusambaza vibaya. Subiri kwa muda. Tena, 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 narudia tena, nasema tena, tena, narudia tena, tena, watakumaliza. Wachungaji oyo oyo. Mimi nashangaa baba, yani washirika niliwaombea wananigeuka. Wewe wana roho mbaya hawa, ni lazima watakuchoma, maana maroho mbaya yanataka kukaa nao. Nitawaeleza concept kwa nini Sauli alikuwa anataka amchome Daudi. Wengine wanasema ni kwa sababu alikuwa anataka kuchukua ufalme. No, no, no. Sauli kama hajajawa na roho mbaya hataki kumchoma, ila roho mbaya ikija anataka afanyeje? Sikiliza. Wachungaji wote nyosha mikono, sema kwa jina la Yesu, kila mshirika aliyewahi kunifanyia mabaya nimemsamehe, ni roho mbaya tu ndo iko ndani yake. Wewe unadhani wana roho nzuri hao? Wana roho mbaya. Na ndio maana ukikuta mtu anakusema vibaya, uliyemwombea, uliyemsaidia, nenda kamwombee rehema, sio yeye, ana roho. Unasikia wewe mama mchungaji, mimi ni kana Baraka nimemleta kwenye kampuni. Baba, ulimleta kabla ya roho mbaya? Hey, yo, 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 yo. Kabla roho mbaya haijaingia, atakuita brother, atakuita kaka, akasema na asema hivi, roho mbaya ikiwaingia watakuchoma kuroho, kumoyo. Na Biblia inasema wenye roho mbaya alipanga, yani hapa nikimtandika Daudi hapa, yani huu ukuta na yeye vitabandana. Kuhepa baadaye, uhepe usihepe, mpango wa kukuchoma uko pale. Pastor, mwambie hello, yule uliyemtambulisha kwenye biashara atakuchoma. Wewe msee mnadanganywa na watu, Yesu atakukinga. Nasema hivi, ulokole ulionao hautazuia wenye roho mbaya kukuwinda, watakuchoma kwa jina la Yesu. Jipange kuhe. Hujasikia? Nyanyua mikono, msaidie mchungaji aliyekaa mbele yangu. Mwambie pastor, jiandae kuhepa. Mwambie profeti, jipange kuhepa. Ukijiweka kinyanyanyanya na kitutusa, watakumaliza. Arogwe Daudi akae hapo bila kuhepa. Mkuki nakwambia unakumaliza. Na Biblia inasema hajamchoma mara moja, mara ya kwanza akahepa nchwap, akanyanyua mwingine mpu. Watakushindwa kwa mara ya kwanza, watakutafuta kwa mara ya ngapi? Na watakutafuta kwa mara ya ngapi? Hepa. Na njia pekee ya kuhepa, kaa wapi watumishi? Kaa wapi? Rika sapata kanaya. Baba nifiche kwenye mbawa zako. Yesu nifiche. Wametuma magonjwa, wametuma uchawi, wametuma mabaya, wamezuia uchawi katika jina la Yesu. Baba ingilia kati, sambaratisha nguvu zao, pigana dhidi yangu na kanisa. Usipofanya hivyo wanakuchoma mpuchu. Mimi nimeokoka, niko sawa, sina dhambi. Huna dhambi, watakuchoma. Huna dhambi ila una karama wanayoitaka. They do not see who are you. They don't remember what you did to them.
They remember what they want to do for you. Hawakumbuki ulichofanya kwao, wanataka wafanye wanachokitaka kwako, sio kwa sababu nyingine. Roho mbaya ikishaingia ndani ya watu, jamani, family, haleluya. Ngoja niwaeleze, achana na kitu kinaitwa roho. Sasa hiyo roho mbaya sasa iwe imeingia kwa mtu aliyekataliwa sasa, basi ingeingia kwa mtu anayependwa bado, aliye atawanga mpaka utachoka. Unachokihitaji ni kuendelea kujificha na kuhepa. Maelezo anasema Daudi akahepa. Mara ngapi? Akae aone. Mimi simwogopi yule, naenda kupigana naye tu, na mzidi nguvu, hata kuchoma kisu. Kimbia. Wakati mwingine uchungaji wako na kiburi chako, achana. Mimi nimeokoka sana, ni mwombaji. Yule dada ametumwa kama agent, hata siwezi kulala naye. Wewe. Timka. Naambia sana, narudia kusema. Biblia inasema roho mbaya ikishaingia ndani ya mtu aliyekataliwa na nani? Na Bwana. Hajui wewe ni nani, yule ni shetani mzima. Nilisikia watu wanasema, baba tunapata shida. Watu waliohama wanatusema vibaya. Ngamba acha, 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 acha. Wana roho mbaya. Kwa nini hawakutusema vibaya wakiwa humu ndani? Watusema wameshatoka. Si roho mbaya inawasumbua tu. Wakati anakula ugali hapo nje hapo, wanalala humo kwenye kanisa tuliojenga. Mbona alikuwa anasema? Acheni kuwa mnagombana na watu. Wakati mwingine hepa, na hata wakikusema usijibu, kaa kimya. Aliye nacho anacho. Hata kama wakisema kimbiza mbawa baba, kesho unatakiwa uwe mfalme, kimbiza mbawa dada, acha kushindana nao, fika hatua, piga magoti, omba msamaha kwao. Hata kama unajua wamekukosea, achana nao. Hatima yako ni kubwa, wewe ni Daudi, taifa linakusubiria. Sauli hana muda tena, waliotoka kwako hawana muda tena, wewe unatazamwa na dunia. Songa mbele, achana nao, achana nao, wana roho mbaya. Hakuna anayeweza kushinda mwovu. Unabishana na mwovu, unabishana na mwovu, una matatizo. Timka dada, wameshachora. We tutaona usiku, wameshachora na mbinu. Wakati mwingine shuka, nyenyekea juu yao, waache waseme wanachokisema, ila wewe hepa. Na watu wengine hamnielewi ninavyozungumza. Maelezo yanasema mbali na kwamba na mafuta, ameshamua Goliath, na Sauli alikuwa anajua mwezi, lakini atambui alichokifanya kwa Israeli, anachotaka muue. Wivu umeshainuka. Wanajua ukibaki na washirika matajiri, utaendesha malenji, utaendesha maV8, utalala magorofani, utaishi maisha ya kifalme. Watakachokifanya wao, watapambana hao hao wawe adui zako, hao hao wawe wabaya kwako. Elewa jambo hili, hepa, hepa. Na hata kama wakiondoka, usiendelee kuwalazimisha. Kuna watu wakishahama, hata simu zao futa. Kama kumbuki ulichofanya, futa. Na ndio maana watu nawaogopa watu wanaoendeleza mawasiliano na watu wanaokusema vibaya. Ni hatari sana.
Ndo kisa cha uadui wa Sauli na Jonathan mwanae. Tutaona kule mbele. Anasema wewe mwanamke, mtoto mwanamke kahaba, si nimeshaelewa umepatana na mwana wa Yese. Na Jonathan anampeleleza baba yake, babu na mpango wa kumuua Daudi, anamwambia sitaki. Alafu baadaye anakuja anamtaja baba yake anataka kumuua Jonathan. Nataka nikueleze siri. Nataka nikwambie siri. Wakisema wanakuwinda, hawatakuwinda wewe tu wenye roho mbaya, watawinda na ulio. Mstari unaofuata anasema baada ya kushinda hiyo vita, kilichofuata ni cha ajabu. Mfalme akaanza conspiracy. Anasema nitakuozesha kwa mwanangu Merabu. Daudi akakwepa. Lengo la kutaka kumuozesha Merabu amuue. Kuna watu watataka wakuajiri ili uweze kubaki mtumwa. Kuna watu watataka waoe tu. Yaani kuna msichana atataka umuoe yeye ili aitawale huduma kama Yezebeli. Na wachungaji wanalalamika, anasema huduma haiendi. Uliyemuoa ni Yezebeli. Kila ukigonga huduma haiendi. Kila ukifurukuta mambo yaendi. Kila ukifanya vitu haviendi, umeoa Jezebeli. Kina Elia wanatokea wanakuambia hapana, wewe sio una Mungu tena, unatumikia miungu. Huyu msichana tumeonana mara ya kwanza, ananipenda kupitiliza. Ni Jezebeli. Amekuja kuondoa nguvu za kutumika. Kabla hujaoa ulikuwa unafunga 5 kavu. Ukishaoa huwezi funga tena. Ulikuwa na nguvu ya kulala kanisani. Ukishaoa hakuna kulala tena kanisani. Na kila ukimwambia anaenda kwenye ibada, ndo anakuja na sababu kwa kushtaki kwa maaskofu, kwa wachungaji wenzako. Na wote wanaoshtaki kwao wanakujia juu, kwa sababu ni roho ile. Anajua akishtaki kwa mwenye Mungu atakwambia mwacha mtafute Mungu. Sina hela. Uliyemuoa ni Jezebeli. Ukimwambia twende kanisani hana huo muda. Jezebeli yuko hapo nyumbani kwako anataka amalize kila kitu. Na anaweza akakwambia mimi sitaki uendelee na huduma yako hiyo. Kani uombagi huko kanisani unakuja kuombea hata nyumbani. Wako wachungaji wameoa Jezebel. Yameletwa kwako makusudi kabisa kukumaliza. Conspiracy inaanza. Conspiracy inaanza. Mstari unaofuata anasema mfalme akawaambia watumishi wake, nataka nimumalize Daudi kwa siri, mkono wangu usihusike. Akaamua ampatie Merabu bule. Jamaa akahepa akatoka hiyo. Biblia inasema Mikali akawa anampenda Daudi kiukweli. Na Daudi akitizama hipsi, macho, shingo, tumbo lenyewe liko ndani, sio matumbo yale ya mihogo. Yani unajua, yani Daudi akitizama ni umbo namba 9, namba 8 iko pale, anasema this is the woman. Na maelezo anasema hata Mikali naye alimpenda sana David. Biblia inasema baba mzazi. Nakwambia hivi, kuna wachungaji mmeoa washirika, mumeozeshwa na baba zenu wa kiroho. Kumbe hao baba zenu wa kiroho walitoka kuzimu, wamekuonyesha msichana muoe, naye wa wapi? Wa kuzimu. Ili ulichokibeba kife. Kila baba ukimletea mvulana ama msichana uliyemchagua wewe, hamtaki. Kamuulize Alex Byamungu, kwani huduma yake ilitaka kuuawa na nani? Si baba yake wa kiroho? Ambia mama nimepata msichana, anasema oa huyu atakayekupa sumu salama baadaye. Mimi nakueleza, kila unapompa mawazo yako baba yako wa kiroho hakuelewi. Yaani unachokisema ni kiba. Ameletwa kwa ajili ya kunyonge. Maelezo anasema watu Sauli akaongea na watumishi wake, sasa hivi najua nitammaliza jamaa yangu, madam anampenda Mikali, mwambie mfalme hahitaji mahali, anataka govi ngapi? 100 tu za Wafilisti. Zikiletwa hizo kwake, yani mtoto anayeitwa Mikali umechukua kifaa chombo. Na kuna wakati mwingine ukiona mwanamke ni mzuri sana na unashindwa kuomba kwa ajili yake, hebu pause kwanza. Nilikwambia siku moja, naambia nampenda yule, nampenda mwanangu, tulia kwanza. Anaweza akawa nyoka. Watu wengine wakinisikia ninazungumza hawaelewi ninachokisema. Nadhani nafaa kufunda wachungaji. Ngoja niseme. Unajua yule yule anataka mtumie binti yake amuue nani? David. Uleiona mtu anakupa huduma anakupeleka Ng'alu Nyangu polini. Ulikuwa unafanya huduma Dar es Salaam kwenye daradara za kutosha, kwenye watu milioni 6, unapangwa ukafanye huduma Ifakara penye wakazi watatu. Na aliyekupanga ni baba yako wa kiroho ambaye wewe ni msaidizi wake. Unafuata nini? Auwe ulicho yale yale ya Daudi na nani? Sijui nitasemaje ya mambo niyamalize kwa sababu ni mengi yaliyofichwa hapo. Sikiliza nikwambie, ni hivi, ni hivi, ni hivi. Unaweza ukawa unafanya wizarani, wakaamua wakupeleke Kigoma, Kasulu, mpakani mwa Tanzania na wapi, alafu mkeo na watoto wako wanakuambia waache wapi? Dar es Salaam. Barabara yenyewe kutoka kule mpakani ulikopangwa mwalimu kuja mpaka Kasulu mjini siku 3. Alafu gari zenyewe hakuna. Na mkeo umewacha wapi? Kwa lugha nyingine wanakuambia nenda kakae huko, mkeo aolewe na mwingine. Hawataki kuona amani ya hiyo familia, sio kingine. Mwanamke ambaye mlikuwa mnatoka out mnaenda Mlimani City, mmeshikiana, anatiginyuka. Nakwambia hivi, unatakiwa utembee polini, unasikia ndege tu. Nakwambia kwa wiki 3 umeshakuwa mwehu. Hey. Watu ni wabaya sana hawa. Usifurahi unaposikia nakupenda, nitakupa huduma kule kijijini. Mimi namwomba Mungu makanisa yetu kwanza yawe kando kando ya barabara ya rami. Wachungaji wote mnaonijia sasa hivi na wataka kando kando ya nini? Ya rami. Sio polini. Ili tufike huduma yako iliko, tukifika kule hakuna hata maji ya kunywa. Choo zenyewe mpaka ukimaliza lazima uchukue jani la mti ndio upitishe. Sisi hatujawa kina Tarzan. Haleluya. Mwambie jirani yako Bwana Yesu asifiwe. Mwambie tena, mwambie wanaweza wakasuka conspiracy kwa kukupa huduma uende mahala. Wanakupa huduma poli na wakupatia hata nauli, wanakuambia nenda. Hauna kitu kinanikera kama serikali inampanga mwalimu Lindi kule polini kwenye wachawi, alafu anakuambia nenda kwa nauli yako tutakulipa wakati wa kukupa pesa za kujikimu. Nimetoa wapi na mmenipanga sasa? Inakera hii, wanakuharibia future. Alafu wanakokupeleka sasa kwenye hiyo shule, nyumba zote za nyasi. Na ukienda vibaya ni mzuri mtoto wa kike, ukilala kwenye hiyo nyumba wachawi wa kiume wote wanaamka, unajikuta juu ya bati. Hujavaa nguo yoyote. Saa 11 huko juu ya bati. Kigoma kwa kina nani huyu? Unaamkia juu ya bati pale na ni mwalimu. Maelezo yanasema mfalme akasema na wasaidizi wake, sasa nisije nikahusika kumuoa. Ninachotaka nikifanye ni hiki. Nitahakikisha amekufa kwa sababu ya hizo govi. Na Biblia inasema aliyenacho ana, unajua. Biblia inasema alivyomaliza kutangaza kwamba Mikali aende aolewe na nani? Na Daudi. Hakujua. Kabla ya muda kuisha zilikuja govi 100 ngapi? Sasa kajamaa akasema hapana. Ndio Biblia inasema ndipo Sauli akaanza kumuogopa Daudi.
Guse jirani yako, mwambie kwa jina la Yesu, wanakuwinda ila wanakuogopa kwa hayo mafuta ulionayo. Wanaogopa kwa siri wanapoona mafanikio yako. Walijua wakihama vitu vitaharibika. Walijua wasipokusomesha hautotembelea gari. Walijua wakikufukuza kazi hautofanikiwa. Wakiona na duka zuri, wakiona na nyumba nzuri, wanakuogopa. Wanajiuliza ni nani yuko nyuma yake. Hapa ndipo wadada mnaambiwago mmehongwa. Hujahongwa, umesoti, umejipambania. Hujahongwa, ni uoga wao tu. Kama mna nguvu si mnyamaze, mtuache muone tunachofanya. Mbona mnaendelea kutusema? Si wanajionaga wana Mungu? Si wafiche wakae kimya, wafunge domo lao, waone kama hatutageuza kijiji chote na ndugu zao pia. Mbona mnatusingizia kama mna nguvu? Mbona unawasingizia hao wachungaji uliko hama? Kama una ushindi na una nguvu, mbona unakimbia kutushtaki na kutusema vibaya? Si ukae kimya kama una Mungu kama sisi? Si ukae kimya. Sometimes they are not fighting against you, they are fighting what you have. They can make a conspiracy. Usimwamini hata askofu wako kwamba anakupenda. Akigundua una neema fulani anaweza akakufanyia nyongoli. Bwana Yesu asifiwe. Nakomea hapo, tuje tukutane usiku ile saa 3. Nitaendelea na kaeneo hako. Nakwambia hivi, kama una kitu usiogope kwamba crisis haiji. Hawaogopi kukuajiri wakuue. Ule kufuatilia waliokuwa wanakuwa wa kwanza darasani waliishiaga wapi? Yeye anakuwa wa kwanza wa kwanza, mtihani wa mwisho anagonga 0. Sasa kwa nini alipata 0? Anamaliza chuo kikuu na A na hana ajira mpaka leo. Mpigie Yesu makofi anayekulinda. Alafu simame tuombe. Baba, asante kwa sababu ya jioni ya leo. Ninajua wanatuwinda kwa sababu ya kile ulichotupa. Lakini mimi najua utakilinda ulichotuahidia. Ninafahamu alimuinda Daudi kwamba hatovuka mahala alikokuwa. Lakini kwa uaminifu wako ulimlinda na akafanyika baraka kwa taifa, na wote waliomjia wakaona matokeo bora. Asante kwa sababu utailinda Sauti ya Shangwe na watoto wake wote. Utalinda mali zetu, utalinda maisha yetu, na utalinda kila anayetutegemea na kila ambaye moyo wake wampa kukupenda, hautowaacha kamwe. Na katika jina la Yesu, amen, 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 amen. Mungu hawatunze, tukutane jioni. Unamhitaji mtu wakati magumu yanapotokea. Jonathan na Daudi. Mungu awatunze watu wa Mungu.